Leo ni Februari 12, 2022, siku ya Jumamosi tulivu. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili tusome kwa pamoja vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Jina langu mimi ni Billy Daima, ndiye ambaye tutasoma kwa pamoja vichwa vya habari kwenye magazeti yale ambayo huandika habari za michezo na magazeti yale ambayo huandika habari kwa ujumla. Na nikusii tuungane pamoja, muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu. Bila kupoteza wakati, nilianze kulisoma gazeti la Mwananchi. Kurasa wake wa mbele linaandika jinsi mabilioni yalivyopigwa, yalikuwa yakisafirishwa, polisi yaeleza ilivyokuwa, lakini watu 10 mbaroni wanaswa na magari ya kifahari na malori. Kurasa ule wa pili wa gazeti hili utapata habari hiyo. Lakini Dr. Mwele alivyoacha alama afya, serikali na vyama kupigania uhai wa Profesa J. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwenye gazeti hili la Mwananchi. Mbinu sahihi kutatua tatizo la wamachinga, ukurasa wa 6 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini tahadhari virusi vipya vya ukimwi, ukurasa wa pili gazeti hili, habari hiyo imeandikwa vizuri. Na nikiliacha gazeti hili la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linaandika mauaji mengine Mtwara, mfungwa na mahabusu wa uawa kwa risasi ni baada ya kudaiwa kumjeruhi askari magereza. Ukurasa wa pili utaendelea na habari hiyo. Watu 10 mbaroni tuhuma za wizi bilioni 2.1 kimtandao, lakini madaktari waonya matumizi ya pitu. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini mahakama kuu yabariki uongozi wa Lipumba CUF, ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 16. Mwali adaiwa kumuua baba mkwe kwa jembe, ukurasa wa 4, habari hiyo nayo imeandikwa. Lakini chama cha walimu cha tahadharisha uhaba wa walimu, ukurasa wa 3 utapata habari hiyo. Rais Samia na WHO wamlilia Dr. Mwele na kuzikwa Dodoma, ni katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika habari zake za michezo linaandika Simba na Yanga mawindoni, mawindo tofauti, ukurasa wa 24, habari hiyo katika gazeti hili la Nipashe. Na nikiliacha gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Habari Leo, lenyewe linaandika mageuzi makubwa elimu nchini yaja, ni habari ambayo imeandikwa ukurasa ule wa 3. Lakini polisi wakamata bilioni 1 zilizoibwa Selcom. Lakini Rais Samia amlilia Dr. Mwele, aagiza matibabu Profesa J. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Wazazi wafichua makubwa kifo cha mtoto hospitali, ni ukurasa wa 3, habari hiyo nayo pia imeandikwa. TANESCO yasema umeme sasa shwari, ni ukurasa ule wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Bandari ya Mtwara yafikwa kwa huduma bora. Bandari ya Mtwara yasifiwa kwa huduma bora. Kiliacha gazeti hili la Habari Leo nalisoma gazeti la Raia Mwema, lenyewe linaandika alipo Ndugai siri nzito, hayupo bungeni wala haonekani jimboni kwake. Katibu wa bunge afunguka, mkewe asema mwacheni mume wake apumzike. Ukurasa ule wa 4 utapata mwendelezo wa habari hiyo. Usioyajua kesi ya Mbowe na wenzake, baadhi ya makada CCM huchangia fedha kusaidia kesi, lakini wanaofika kotini kupata chakula cha mchana. Mbowe hupewa heshima ya aina yake anapoingia na kutoka mahakamani. Ukurasa ule wa pili na watatu utapata habari hiyo. Lakini mume na mke mbaroni kwa mauaji, ukurasa wa 6, habari hiyo nayo imeandikwa kwa uzuri zaidi. Polisi Yakamata bilioni 2.1 za wizi. Lakini mwandishi wanusurika kibano kuswekwa polisi. Ukurasa wa 16, habari hiyo nayo pia utaipata vizuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Raia Mwema na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima leo likiandika Uhuru wanawake, neema tele ziara ya Rais Samia nchini Ufaransa. Tanzania na Ufaransa zatia saini mkataba 6 muhimu ili kuendeleza uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Yapata mkataba wa mkopo wa masharti nafuu kugharamia miradi ujenzi wa barabara, mabasi yanayokwenda haraka. Ukurasa nao watatu utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Rais Samia abeba matibabu ya Profesa J. Madaktari bingwa nchini waguswa kifo cha Dr. Mwele. Ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili utapata habari hiyo. Spika Dr. Tulia aimiza mavazi ya staha bungeni. Tanzania yavuna mabilioni mauzo ya parachichi Ulaya. Nikiliacha gazeti hili la Uhuru ukweli daima na likamata gazeti lako la Jamvi la Habari lenyewe linaandika mauaji na matukio uhalifu yamkosesha usingizi, ni ukurasa ule wa 4. Madalali mjadala hifadhi Ngorongoro bungeni. Lusinde, hali ya sasa haiwezekani kuchanganya watu na hifadhi. Ni mjadala mzito bungeni kuhusiana na hifadhi ya Ngorongoro pamoja na raia wafugaji wa Kimasai ambao wanaishi huko. Lakini ashauri serikali kuisaidia wanaotaka kuhama kwa hiari wapate maeneo mengine, wasiotaka wasubiri sheria irekebishwe ili waondoke kwa mujibu wa sheria. Ataja misaada inayotolewa na NCAA kwa wakazi hao ni sababu ya watu kuongezeka. Asema hali ya wananchi hifadhini humo ni mbaya na wapo hatarini. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Namna mtandao wezi ulivyokwapua bilioni 2.1 Selcom, hii hapa umeandikwa hapa. Lakini mtuhumiwa atekeleza adhabu ya milioni 147. Ni katika gazeti hili la Jamvi lako la Habari. Nikiliacha gazeti la Jamvi la Habari, basi niangazie kurasa zile ambazo huandika habari za michezo na burudani, nami nalisoma gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Simba yapata dawa ya Aseki, wenyewe waingia ubaridi da. Lakini leo Zivek shujaa wa ubongo anayekuja. Ipo habari anasema BM3 kakomesha mkwanja aliovuna ni balaa, mashabiki Yanga wamkataa. Ni Bernard Morrison kulingana na ile tuhuma zake za kuwa mtomvu wa nizamu. Lakini pia sita waipa jeuri Yanga, wakikaza kidogo tu wanatoboa. Lakini Manchester United inawabeba wote hawa. Ni tetesi zile za usajili barani Ulaya. Nikiliacha gazeti hili la Mwanaspoti nalikamata gazeti la Champion lenyewe linaandika wamekwisha Simba Aseki wanakufa nyingi, Pablo awapa mbinu mbadala Sako Banda kumaliza mechi, Mfaransa wa Aseki au kubali mziki, Nabi aja na mjadala mbadala wa Mayele, Morrison aufyata ajisalimisha kwa Babra Simba, Star Yanga afariki dunia. Ni Ali Mtoni Sonso afariki dunia. Kiliacha gazeti hili la Champion lisome gazeti la Raia Mwema kurasa zake za michezo na burudani. Dickson Job wa Yanga kitanzini asimamishwa michezo mitatu. Manara na Bumbuli wapigwa faini. Morrison Aomba msamaha Simba. Serikali sasa kugharamia matibabu ya Profesa J. Beki wa zamani Nyanga na Taifa Stars afariki dunia, ni ukurasa wa 19. Habari hiyo utaisoma vizuri. Wayne Rooney alihofia pombe ingeniua, ukurasa wa 16. Hakikisha kwamba unanunua nakala ya gazeti hili ili uendelee kuhabarika zaidi. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo Jumamosi ya Februari 12, 2022. Jina langu mimi ni Billy Daima. Billy Daima.